Heri na kwako itakuwa mema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao ndani ya nyumba yako, wanao kama machipukizi ya mizeituni wakizunguka meza yako. Hivyo ndivyo atakavyobarikiwa yule amchaye Bwana. Bwana na akubariki toka Sioni, na uone fanaka ya Yerusalemu siku zote za maisha yako, siku zote za maisha yako.
Mungu ni pendo. Kama Mungu ametupenda hivyo, imetupasa nasi.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili lilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu. Ni sura ya Injili Mathayo 5 mstari wa 13 mpaka 16. Wakati yule Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, na chumvi ikipotewa ladha yake itakolezwa na nini? Haifai kitu tena ila kutupa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima haufichiki. Kadhalika watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kinara, ipate kuangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo mwanga wenu uangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema na kumtukuza Mungu Baba yenu aliye mbinguni. Ndugu zangu waumini, Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo. Basi ndugu zangu, tumekusanyika hapa ili tuweze kusherehekea amri za Mungu, kusherehekea amri za Mungu au amri ya Mungu katika maisha ya ndoa kati ya mume na mke. Na kwa nini tunasherehekea amri ya Mungu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa mwelekeo katika somo la kwanza kwamba wawili wa ndoa kama kawaida ya Mungu jinsi alivyopangilia mpangilio tangu mwanzo katika kitabu cha Mwanzo, mwanaume atawacha wazazi wake. Leo baada ya jambo lililofanyikia Samuel miaka 4 iliyopita, ambapo rasmi alikuwa amechukua barafu yake ya maisha, wakaishi wakapata watoto. Lakini miaka 4 iliyopita, kwa sababu maisha yetu yako katika mikono ya Mungu, alimuita mke wake wa kwanza. Na Biblia hutuagiza, hutuonyesha, huonyesha watu wa ndoa kwamba hawa wawili watakuwa mwili moja hadi kifo kitakapowatenganisha. Na Mwenyezi Mungu kupitia kwa maneno ya somo la pili kwa Efeso, mmepatiwa majina mawili. Kila mtu amepewa jina lake. Kama huku hamkuwa mnajua majina hayo, sasa myajue. Wewe Rachel umeitwa nini na kitabu cha Waefeso? Umeitwa unyenyekevu. Mke awe mnyenyekevu kwa mumewe, kama jinsi ambavyo Kanisa linanyenyekea kwa mchumba wake Yesu Kristo. Na enyi waume wapendeni wake zenu. Basi na wewe Samuel umepewa jina gani? Upendo. So leo tumekuja kuwitness ndoa kati ya unyenyekevu na upendo. Hayo ndio majina ambayo nimewapa, na every day mimi nitakuwa nikikutana na Samuel, upendo unaendeleaje? Upendo, love. Na yeye nikikutana na yeye Rachel, unyenyekevu unaendelea namna gani? Humility and love. Hizo qualities mbili ni za Yesu Kristo katika Mathayo 11 mstari wa 25 hadi 30. Mahali ambapo Yesu Kristo anatufundisha na anasema kwamba jifunzeni kwangu, kwa sababu mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mathayo 11:25 mpaka 30. Those two qualities, they come from God. Na ikiwa mnataka ndoa yenu isitiri na ijengeke, basi ni lazima wewe Samuel udumishe upendo. Upendo kwa mke wako Rachel. Na wewe Rachel uwe mnyenyekevu kwa mume wako, upendo. Those two are reciprocating. Ukinyenyekea umependa, na ukipenda umenyenyekea. Kwa sababu ni kusema kwamba Rachel ako na upungufu wake na udhaifu wake kama mama, ako na nguvu zake kama mama, ako na wema wake kama mama. Mahali ambapo amepungukiwa, wewe upendo ni wewe unaitwa kuziba pengo hilo na pungufu hilo. Mahali ambapo yeye ana nguvu, unaitwa kumpa motisha na kuendeleza nguvu hiyo. Na wewe unyenyekevu, mahali ambapo Samuel ana upungufu au ako na udhaifu wa maisha kama baba, basi na wewe umeitwa kwa unyenyekevu kuweza kumuinua katika hali ya upendo, awe na nguvu zaidi. Na mahali ambapo ana nguvu, kwa sababu you both have strengths and weaknesses, basi uizidishe hiyo nguvu, mpe motisha. Number 2, mnaitwa kuwapenda watoto wenu pia. Kama upendo, you love your children. Na wewe katika unyenyekevu, penda watoto wenu. Na mkifanya hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu atajua ya kwamba mmekuja hapa kutoa ahadi, kula kiapo cha kuweza kuwa chumvi na mwanga. Muwe chumvi na mwanga. Upendo unapokuwa chumvi, ni chumvi ambayo ina ladha, ambayo inajenga maisha ya familia, ambayo inaonyesha watoto njia mahali watapitia. Siku hii tunaishi katika vizazi ambavyo tumekosa role models. Tumekosa wa kuiga ni nani? Watoto wamekosa mtu wa kuiga ni nani? Kwa nini? Kwa sababu wakiangalia kwenye runinga za televisheni wanaona politicians wakongwe, hata wengine wakongwe kuliko Samuel, wanapigana kwa bunge. Sasa hebu niambie kama watoto wetu wataiga hawa wabunge wakati wana fight kwa runinga pale. Those are not good examples at all to our children in the society today. They are not. Watoto wanafeel namna gani wakiona baba mzima tajiri tu anafungwa kwa sababu aliua bibi yake, anafungwa na tunaiona kwenye runinga siku ya leo. Huo si mfano mwema kwa watoto ambao wanakuwa wanasema hii, kama ni wasichana wanasema mimi sitaolewa ikiwa that is the thing, kwa sababu jamii yetu imekosa wa kuiga, imekosa wa kuiga. Mimi hufurahia sana wakati akina Kipchoge wanatoka ng'ambo na wameshinda London Marathon, wameshinda Boston Marathon, and then wakati wanapokelewa, mimi hufurahi sana wakati watoto wanawaangalia kwenye televisheni, kwa sababu nasema hao ni role models wa championship na mbio, hao ni wa kuigwa. Ninafurahi sana wakati ambapo kidato cha nne ama university tunaona aliyehitimu vizuri na ako na ubunifu wa teknolojia ameletwa kwenye runinga, ninasema huyo ni wa kuigwa, huyo ni chumvi na huo ni mwanga wa kuigwa. Je, Leo mjue kwamba Mungu anawapa changamoto ya kwamba kuwa chumvi yenye ladha, kwa sababu ukiwa chumvi ambayo haina ladha, tumeambiwa na Mungu ya kwamba inawekwa chini na inakanyagwa, na hujui hizo viatu zimetoka wapi na sehemu mbalimbali za Kenya. Unajua chumvi kukanyagwa na watu kumaanisha nini? Watu wataongea juu ya sifa yenu mbaya sana. Huko ni kukanyagwa na watu, to be trampled by the people, kwa sababu they don't even want to see you, hawataki kukuona. Na kwa sababu ninyi ni taa na mwanga, basi mnaitwa kuwa taa namba 1 kwa watoto wenu. Taa namba 1 kwenu. Wewe ni taa yake na yeye ni taa yako, na huwezi separate watoto from you. Kwa hivyo ninyi taa kwa watoto wote wawili, na nyinyi chumvi. Na ili kile ambacho mnatenda leo tarehe 26 katika maisha yao, jinsi wanavyoendelea kukua, waseme tungependa kuhalalisha ndoa yetu, tungependa kusimama imara. Wavulana waseme tungependa kuwa kama daddy. Wasichana waseme tungependa kuwa kama mami, kwa sababu ile safari ambayo mmesafiri. Na hiyo safari mnamwahidi Mungu, sio sisi. Sisi tuko hapa tu kama mashahidi, lakini mnamwahidi Mungu. Ndiyo maana mnabarikiwa tangu mwanzo wa ulimwengu. Mungu alijua tangu mwanzo wa ulimwengu, na akasema ya kwamba wakati ambapo Samuel atamruhusu mke wake wa kwanza, ni nani atamletea katika maisha yake. Ningependa Samuel uangalie ile safari ambayo ulianza, safari na Rachel, useme yaani kumbe ni ukweli urafiki unaanzanga njiani. Unajua tuko na hiyo methali katika kabila letu la Kikuyu, ndugu yako akililia njira-inĩ. Hivyo kuna mzee mmoja wa Cathedral Christ the King huwa anatuchekesha sana kwa sababu wao ni wakongwe pia. Alituambia ya kwamba wakiwa Nyeri kuna kiosk ambaye zamani ka kiosk ambaye kalikuwa kanauza gazeti, lakini at the same time hii si ya wale watu ni ya watu ambao wana miaka kama mimi, sawa sawa. Kuna soda ilikuwa inaitwa Tarino. Kama hujui Tarino, ujue wewe ni mchanga sana kuliko Father. Tarino, kama hujui Tarino, wachana nayo, ni ya umri wa Father Francis, sawa sawa. Nyinyi mnajua Fanta. Ukisikia Fanta uko ni tuwa juzi juzi, ndio Tarino. Sasa wewe mzee alikuwa akisoma gazeti hapo, anaona kasichana karembo kanakuja. Alafu kakija anaambia yule mtu wa duka, "Wewe mtu wa duka, unajua huyu msichana?" Anamwambia, "Eh, hata ninajua kwao." Sasa basi fanya hivi, baada ya kununua kila kitu mpatie soda ya Tarino. Msichana anapewa soda ya Tarino. Anadhani ni mtu wa duka. Na anamwambia usimwambie ni mimi, siku itafika ya kumwambia ya kwamba ni mimi huwa nanunua soda. Msichana anapewa soda ya Tarino. Akifika nyumbani, wewe mwanaume alikuwa mwerevu sana. Anauliza, soda ya Tarino umetoa wapi? Nimenunuliwa na yule mwenye duka. Huyo ni sawa sawa kwa sababu ni rafiki yetu. Woi, mzee ajui. Akaendelea hivyo kama miezi mitatu. Kisha yule msichana bado ni mtumwa dukani pale wakati wa kufunga shule ama wakati mwingine wa weekend and whatever. Bado akakuta yule jamaa alikuwa anapenda kusoma gazeti sana sana sana. By the way, alikuwa professor wa Egerton University for long, retired. Sasa siku moja akanunua Tarino na kisha akanunua some biscuits akampatia yule msichana. Msichana akadhani kwamba amepatiwa ili ampatie kutoka dukani, akamwambia hapana, ni mimi na nimekuwa nikikununulia soda ya Tarino. Yule msichana akamwambia basi sitaki tena kwa sababu baba yangu akijua ataniua. Baba yake alikuwa mkali sana. So finally huyu jamaa aliweza kutumwa aende mpaka kwa yule mzee amwambie ya kwamba yule msichana ambaye huwa ananunuliwa Tarino si yule wa duka, lakini ni huyu mzee, ni huyu kijana. Sasa alikuwa kijana but sasa mzee because now he's old, ni ana wajukuu wengi sana. So eventually akamwambia, ukichezea ua langu hili ambalo Mungu alinipa hili, nataka liende mpaka university, na mimi ninaweza kukuua ikiwa wewe ndio umekuwa ukinunulia mtoto wangu Tarino. Basi after that the two families said we met. Fast forward, and today Tarino anaendaga cathedral all the way from Nyeri. Tarino hapo cathedral kwa sababu alikubali, na hiyo history haijawahi isha. So Samuel, wewe ndio unajua jinsi ambavyo ulikutana na Tarino yako na ndio hii Tarino, eh? Si ndio? Unyenyekevu na wewe ni upendo. You know. Kwa sababu kulikuwa na akina mama wengi ambao baada ya mke wako kufa Mwenyezi Mungu alikuletea, lakini alikuletea huyu. Uendelee Kwa hivyo uendelee kumpikia ili aendelee ku age gracefully. Aging gracefully means akikutana na watu miaka 10 from now wanamuuliza, na mzee, kwa nini uzeeki? Unajua nilikuona hivi 10 years ago. Kwa sababu ya tu chakula tuzuri twenye anapikiwa na Rachel. Na wewe ukimpea stress atazeeka haraka sana. Ukimpea stress anazeeka haraka. Anaulizwa na wale akina mama wengine, nini kulifanyika? Anauliza kwa nini? Haki uso yako imeharibika, kwani ukapaka Vaseline? Na anasema we, mzee wangu amenisumbua, kwa sababu amekutana nao amekuwa mkongwe 10 times. Hapana, both of you tunataka nyuso zenu zinawiri na ili muendeleze. Both of you to age gracefully. Mmepatiwa watoto, mko na wajukuu, na huyu mzee Samuel, hii ndoa ilikuwa tarehe 10, akaniambia, Father, ninaomba tu kwa hisani yako ubadilishe tu. Nikabadilisha, utanilipa fine baada ya hii, kwa sababu ninataka watoto wangu wote na wajukuu tuweze kuwa tumefunga shule na ili waweze kuja katika ndoa hii. Watoto hawa ni maua, na ndio maana unaona niliwapatia wakati wa procession, hata kama tulichelewa, tulistahili kwanza saa 4, lakini sema hapana, watoto ni maua, hawatasahau jambo hili. Wacha waletwe hapa mbele, wache wa dance na waimbe kwa sababu ya kukaa na shushu, wacha wa dance kwa sababu jambo hilo litakaa katika moyo wao milele na milele. Watoto ni maua katika jamii. Ndio maana Zaburi 128 hutuambia ya kwamba na mkiwa katika chumba chenu mkila, mmezungukwa na chipukizi za mizeituni, the roots of shoots of olive tree. Ni watoto, ni maua. Watoto, endeleeni kupenda wazazi wenu, na ningependa kuacha watoto na somo hili. Watoto mliopo hapa, ningependa kuacha na somo hili, msisahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wenu wanapoendelea kukomaa katika fadhila, wanapoendelea kukomaa katika umri, generation ya sasa, mujue haya ninapotamatisha sasa, nafunga rasmi somo katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Bwana amempa baba utukufu mintarafu wana na kuithibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake anafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba azizi. Anayemheshimu baba yake anatawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku za kuomba dua kwa Mungu atasikizwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake. Akimsikiliza Bwana atamstarehesha mama yake. Mwanangu, watoto tunaambiwa umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, mzazi wako umuie kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe umzima sana. Kwa maana sadaka apewayo baba na mama haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa na kuthibitishwa. Kwa hivyo hata sisi watoto tunaulizwa, wakati una age, wa age gracefully, na ili siku zetu zikifika za kuzeeka na we age gracefully. Bwana wabariki. Naomba sasa Samuel na Rachel wajongee hapa mbele waweze kusema kanuni ya imani.